Kuna Mheshimiwa Nuru Okanga. Nikuite mheshimiwa.
Yote zitafanya kazi.
Namna gani msee?
Niko chonjo, niko poa.
Naona uko fiti. Do you know watu online wanasemanga unakuanga na makasiriko, lakini nimeangalia hapa behind the scene uko tu just a normal person.
Mimi nakuanga sawa na sikasirikangi ovyo ovyo. Unajua ukikasirika ovyo ovyo pia unapunguza miaka. So mimi nakuanga sawa. Wasa wakiniona nikiongea wanafikirianga mimi ni mtu wa hasira.
Manzi,
But mimi ni mtu simple. Kama sasa kuna watu simple kwa maselebu Kenya mzima ni mimi. Sina madharau, sina mambo mingi, ni hivyo nimetulia tu, hata huwezi jua.
ni kweli? Yeah.
Nimechill tu.
Hata sikuwa najua. Ni venye umeongea pale ndo nikajua kumbe ni wewe.
Hey, so tunakuanga tu tumetulia tu hivyo, tuna maneno.
Yeah. Ukiangalia nchi yetu inaelekea wapi? Tunaelekea vizuri ama tunaelekea kubaya?
Huwa nasema kila siku na sitakoma kusema nchi saa hii kwa ICU.
Nchi yetu kwa ICU.
Kwa ICU kwa sababu ukibeba ni kama tu umebeba mgonjwa umepeleka pale Kenyatta wameweka kwa mashine oxygen. So familia inahesabu masiku akufe malizane naye.
Waziki.
So nchi yetu kwa saa hii iko ICU. Kwa ICU.
No, unasema hivyo kwa sababu watu wanasema hivyo, unasema hivyo ati kwa sababu hujapigiwa simu.
Na nani? Bro, mimi nataka nikuprovie ya kwamba mimi Nuru Okanga nimefanyiwa test mingi sana. Na si ya kwamba ni test rahisi rahisi. Na mimi si mtu wa kufuata mtu tu blindly hivyo. Mimi nimetafutwa sana na hii government niunge mkono. Ati nakaa chini nasema mimi kama Nuru Okanga nitapata benefit. But naangalia mtu kule nyumbani kwangu. Although watu wanasemanga siasa ni interest, but ukitaka kuwa kiongozi mzuri, kuwa na interest na watu wako. Kwa sababu hao watu ndio wamekuweka hapo juu. So ukienda benefit wewe upate yako ukule, itakuletea shida. Ndio unaona leo hii Mudavadi na Wetangula hawawezi enda wa address kule Western without Ruto, without Farouk. Ushaiona Mudavadi kama ameenda kufanya rally yake kama Musalia peke yake, ama Wetangula ameenda kule kama si Matanga, na maaskari ndio wanakuwa wengi kuliko raia Western.
Western.
Ukiona ile siku Wetangula ameenda Western peke yake, maaskari wanakuwa kama wananchi ni 100, maaskari ni 300. So kumaanisha wewe hauna ground ya kuambia watu. Mimi nimekaa chini nikasema, kando na kutafutwa na hii government, wanataka niunge mkono. Ni kitu gani hiyo mzuri ile naweza simama kwa platform nielezee wananchi ya kwamba mimi nimeamua kuunga Ruto mkono kwa sababu Ruto amefanya hii na hii na hii na hii na hii na hii na hii. Hakuna. Sababu upande wa afya kule nyumbani wa mama wanalia. Saa hii SHA lazima ulipie mwaka mmoja. Ndio haki. Number 2, ati lazima ukienda hospitali na kama hujaregister SHA uwekwe kando, wa register SHA ndio utibiwe. Imagine mtu ametoka kwa kijiji amepelekwa na gari ya ambulance inalia, wanaangalia system huko, unawekwa kando. Mimi nimeenda kwa hospitali yangu pale Matungu, nimeona watu watatu wamekufa, nikiona hivi, kwa sababu unauliza, wanasema ati sheria imewekwa kama huna SHA huwezi tibiwa.
Matungu ni wapi?
Pale Kakamega County kuna ile hospitali watu wangu wanaenda pale, na kila nikienda nyumbani lazima niende nitembee huko.
Yeah.
Ninashukuru nilienda huko wakati nilikuwa naenda enda naenda enda nikapiga kelele, kondomu zimejaa huko, kondomu saa hizi zimerudishiwa, dawa ziko kidogo kidogo. So ni lazima mimi kama Nuru Okanga nikisupport hii government, lazima nikuwe na content ya kuambia wananchi nimeamua kusupport Ruto kwa sababu upande wa education iko sawa, upande wa afya iko sawa, tax imerudi chini, vijana wamepata kazi, wamama sahii wanazaa free venye Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya, unazaa na unapewa beshen na towel na pesa ya kukula. Leo hivi venye huyu jamaa aliingia kwa serikali ametoa, wanasema ya kwamba ati Uhuru alikuwa ameweka kwa unga subsidy, sijui mafuta alikuwa amewekea subsidy. Hiyo hatujakataa, but yeye alitoa, so mafuta imerudi tu mahali pale pale.
Shida ni nini? Shida inaweza kuwa ni nini?
Advisor wa Ruto ni wabaya. Huwezi chukua mtu wa class 4 akuwa anakupe. Mimi nataka niungane na Gachagua.
Sasa
Gachagua alisema ya kwamba huwezi chukua mtu wa standard 3 Na mwenye amesoma sana ni 6 akupatia advice, iwezekani. Inji tazama. Ruto angechukua wale watu wamesomea economy, wale wanajua kurun economy. Na kando na hiyo, kwa nini Moi alikuwa ana succeed kwa vitu zake? Alikuwa ameandika watu pale Ikulu na pia ameandika watu kwa ground. Ground inasema aje? Leo hii mimi kama president nikisema sukari ninunuliwe kilo 1 kwa maduka zote, watu wanaingia. Wale watu walikuwa wameandika kwa ground wanaingia wakikupata unauza 120 na president ametangaza ni 100, unawekwa ndani.
During Moi time, eh?
During Moi time. Leo hii hata Ruto akitangaza sukari rudi 90, iwezi rudi 90. Kwa sababu ukienda kwa hii duka utaambiwa ati nilileta stock. Bado niko na stock ya last month. Hii ikiisha ndio niuze, na ikipanda wanapandishanga mara moja pap, hawasemangi wacha tuuze hii stock iishe ndio tukileta ile stock tupandishe. Ikipanda wanapandishanga, lakini wakishukisha vitu hawashukishangi, kumaanisha kwamba nchi lazima ikuwe na watu kwa State House wale wana advise Ruto, na pia lazima tukuwe na collectors data, wale wako ground wanapelekea Ruto ukweli, na wale wa ground ni wale wa kusema ukweli, wale wakati wa Moi. Moi mimi alifanya kazi mzuri sana, although ilikuwa ya kwamba usipotingisha kidole hakuna maisha, lakini during Moi maisha ilikuwa mzuri.
But ukiangalia hapo hivyo, do you think Wamunyoro is the solution of this country? Kwa sababu nimekuona umejoin na DCP. Kwa nini, mbona ulijoin huko?
Mimi sijajoin DCP for information, nilienda kusalimia Gachagua.
Kwa salamu ni gani, Nuru?
Salamu ni venye Raila Odinga saa zingine alikuwa anajisikia anaenda kusalimia Uhuru. Sasa hii Raila Odinga anaweza jisikia aenda asalimie Eugene Wamalwa, ajisikia aenda asalimie Kalonzo.
Sasa
Si ya kwamba akienda kusalimia Kalonzo amejoin Wiper.
watu wanasema kwa nini wewe ulienda kumsalimia? Mbona usingeenda kwa Ruto, muende?
Mimi nilienda kumsalimia kwa sababu alikuwa ndani akafukuzwa na anatupea siri. Na huyo ndio strategy yetu tunataka tutumie kutoa Ruto.
Sasa ulienda kumuuliza siri gani?
Nilienda tu kuongea wakati alikuwa ananishika kwa maandamano, alikuwa anasikia aje na saa hii anafeel aje akiwa nje. Hizo ndio maswala.
Wewe ni muongo bwana.
Muonga aje, mimi nakwambia ukweli.
Ah, sio ni ODM.
Mimi ni mtu wa ODM.
Aya, so kamwacha baba kwa serikali ukaenda kwa Wamunyoro.
Baba ameenda kwa serikali na hajanipatia mandate ya kusupport government, na hata akinipea siwezi, kwa sababu hata Raila mwenyewe anajua hii government imeoza. Yeye mwenyewe mahali yako, yeye anajua, si ati ajui.
Lakini ako ndani.
Baba si mtoto, ako ndani kwa sababu baba hataki mapinduzi. Leo hii Raila akitoka kwa hii serikali wanapindua. Baba hataki mapinduzi, na mapinduzi ni mbaya. Raila Odinga ndiye ameshika Ruto hivi, akitoa mikono hivi Ruto hana maana. Mimi nakuhakikishia, mtu asikudanganya ati Ruto ako na maana hii nchi. Ruto ni mtu zero. Ruto hana maana. Kama yeye ni mwanaume aongeleshe Raila vibaya, alafu kesho Raila aseme nimetoka kwa hii government, aone venye watamfanyia. Raila Odinga ndiye ameshika Ruto. Ni kama saa hii Raila Odinga ndio president.
Wa nje.
Yeye wa nchi.
Wewe wacha bwana.
Mimi nakwambia ukweli. Si Raila Ruto alikuwa anajipiga kifua, anasema huyu mtu akitendawili, sijui nitafanya nini, sijui hakuna nusu mkate, sijui nani amecontrol Ruto. Sasa Ruto ndio mtu muoga namba 1 hii Kenya. Mimi nakuasua. Kwa sababu gani? Wakati wa Uhuru Kenyatta, Raila Odinga alienda akajiapisha. Tukaapisha Raila Odinga hapa Uhuru Park. Tulienda tukamwapisha. After kumwapisha akaenda Runda, sisi tukarudi kwa vijiji. But hii time Ruto amekuwa muoga mpaka amebeba pesa treasury. Treasury amepea Raila. Amebeba energy amepea Raila.
Ndaziongea.
Amepea madini amepea Raila. Yaani yeye ni muoga. Yeye ni muoga. Uhuru Kenyatta hakukuwa muoga. Aliambia Raila wewe kuja, wakafanya handshake, but hakuna kitu Uhuru alipea Raila. Ulisikia Uhuru amepea CS Raila yote? Ulisikia Uhuru ameshuffle cabinet kwa sababu ya handshake ya Raila? Hii ya tamu ya kwanza umeshuffle cabinet mara tatu, 3 times, and the first time. Ruto ni muoga.
Ni mwoga.
Ruto ni muoga. Angekuwa mwanaume ange maintain treasury, aweke yule mtu alikuwa anataka, energy aweke yule mtu alikuwa anataka, madini aweke yule mtu alikuwa anataka. Tujue yeye ni mwanaume. But yeye ni muoga.
Sasa sahi, so hii marriage ya broad based government haiwezi na maana.
Hii inavunjika.
Inavunjika leo.
Nani alimaliza KANU? Si Raila Odinga.
Unakumbuka 202, 203, 202. Raila Odinga ameenda amesaini MOU na Nyachae.
Kibaki tosha.
Na Nyachae wacha hivyo na Nyachae. Nyachae ameshajua hii nimechukua. Saa 7 wanaweka mkataba. Saa 9 Raila amesema Kibaki tosha. Sasa mambo ya Raila Mungu ndiye anajuanga ile kitu anaweza ongea kesho. Yeye akikaa chini anakuanga na strategy yake. Unaweza fuata Raila ung'ang'ane ati baba ako ndani, ako ndani, ukosane na Wakenya.
Kumbe wewe ndio uko ndani.
Hapo mbele amekupanga. Akuja hapa Jacaranda aseme mimi wananchi wamekataa, nimetoka kwa hiyo nini ya Provincial government. Utafanya aje?
So saa hii Raila atokee hapa Jacaranda aseme vijana hoye, kitaumana.
Saa hii baba venye ako kwa serikali, ground ni ngumu kidogo
Lakini akitoka.
kufanya. Akitoka na asikuje na ajenda ya serikali, akuje kama ako nje, venye ako ndani ni ngumu kidogo.
Lakini juzi nani ya anaitwa nani, ODM Sifuna, ODM secretary akiongea, it's like watu wakasema ni kama Sifuna amekuwa mkubwa kushinda ODM, si atoke aende zake. Watu wengine wanasema Raila ndo alikuwa na test waters in the government, aone vile iko.
Kuongea kwa Sifuna Raila, unajua yeye sahii Raila ameweka double chance, wengine wakuwe kwa serikali, wengine wakuwe opposition. Sasa wale watu wako kwa serikali wakienda ground, anaona kelele wanapigiwa. Wale wako upinzani wakienda huko wanaona makofi inachapwa mzuri. So option yenye Raila ako nayo, yeye ndiye anatuma Sifuna. Na unajua mimi niliambia, narudia kusema ya kwamba watu wa Nyanza lazima wakuwe na adabu kwa Waluya wetu ama kwa viongozi wetu wa Western. Venye tumeheshimu Raila Odinga hiyo muda yote Western, na Waluya sisi tuko na democracy. Si ya kwamba sisi ni wajinga, tunatambua democracy. Kwa sababu ukiangalia kule Western tulikuwa na ANC although ikauzwa, tuko na Ford Kenya, tuko na DAP na tuko na vyama mingi, lakini ODM ndio imetawala kule Western kwa sababu tunaheshimu Raila Odinga. Lakini tunapoona vijana kutoka Nyanza, wamama kutoka Nyanza wanatukana Sifuna kama mtoto mdogo, mimi kama kiongozi wa chini na wale watu wengine wa ground wanasema kwamba hawa watu wa Nyanza hawana heshima. Lazima heshima ipatikane kwa viongozi. Venye tunaheshimu Raila, ndio pia watu wa Nyanza inafaa waheshimu Sifuna, waheshimu Natembeya, waheshimu Eugene Wamalwa na waheshimu wale viongozi ambao wanakuja kutoka Western. Haiwezi kuwa ya kwamba sisi kama Waluya tuheshimu viongozi wa Nyanza na hao watu wa Nyanza hawawezi heshimu viongozi wetu. Haiwezekani. Heshima si utumwa. Nataka niambie watu kutoka Nyanza, wa mama wale nimeona wakipiga mdomo kule Nyanza, ya kwamba respect ni kitu ya maana. Na tukiendelea hivi, hao watu wa Nyanza wanapiga mtoto yetu na kampeni wanakujanga kule Western, hatutaruhusu waingie huko. Hatutaruhusu mbunge yote ambaye ameongea kwa Sifuna vibaya, ambaye ametusi Eugene Wamalwa ati hana mtoto, hatutaruhusu hao wabunge wakuja wa kampeni kule nyumbani, kwa sababu Sifuna ako na madugu zake, ako na makazini, ako na kila kitu, ako na mashemeji. Natembeya pia vile vile, Eugene pia vile vile. Lazima heshima idumu. Venye tumeweka tu heshima kwa Raila Odinga, tukaamua leo hii, mimi nakuuliza election ya 2022 Kakamega County iko na constituency 12. Kwa hizo 12 ANC ilikuwa, DAP ilikuwa, lakini kwa hizo constituency 12 ODM ilichukua viti 8. ODM ilichukua 8, DAP ikachukua 1, Ford Kenya 1, ingine 1. Lakini sasa hawa watu wa Nyanza wanaona hiyo ndio advantage, wanasema Waluya ni sisi si wajinga, tunaheshimu Raila Odinga. Na mahali imefika, kama hawezi heshimu viongozi wetu, wanaenda kwa mitandao wakisema Sifuna aende, sijui Sifuna ako na kichwa kubwa, ati Ababu Namwamba alikuwepo, Babu na Mwamba akaenda akaisha. Ruto alikuwa ODM akatoka, si ni president? Na Sifuna ni kijana mdogo, ako na future yake, yeye anaona hii government imefinya wananchi. So mimi naomba in coming 2027 hii mchezo ikiendelea hivi na watu wa Nyanza kukejeli watu wa Western, sisi kama Waluya, sio ya kwamba sisi ni wajinga, tuko na nyumba yetu, tunaweza unda nyumba yetu, na sisi ni number one katika voters kwa hii Kenya, sisi ndio number one, na hatuwezi kuwa tunainamia number 3 kila wakati.
Sasa ni wakati wetu, kama wakina Musalia Mudavadi walishindwa kupanga Waluya, sisi generation yetu ya Nuru Okanga, George Natembeya, Edwin Sifuna, PK Salasya, tutahakikisha Western tukue intact. Number 2 ama number 3, ukienda Nyanza huwezi enda huku upate chama ya DAP.
Kwa nini by the way?
Hawana democracy na wanafikiria watu wengine ni wajinga.
Nyanza.
Nyanza hawana democracy, wanataka chama yao isambae kwingine, lakini ya Wiper isiende Nyanza, ya ANC isiingie Nyanza, ADP isiingie Nyanza, lakini hao wanaruhusa at ODM iende Mount Kenya, kwa sababu ukiangalia Mheshimiwa Kalonzo, Wakamba wanapenda democracy. Kuna watu wawili hii Kenya ambaye hawajaelewa democracy ni nini, kabila mbili, Wakikuyu na watu wa Nyanza.
Watu gani hapo?
Hawajaelewa hii democracy yenye Baba Raila Odinga alileta inaongelea kuhusu nini. Democracy ilikuja kwa sababu ya vyama mingi. Kitambo ilikuwa chama moja, lakini baba akapanua. But hiyo kupanua imaanisha kwamba venye baba ni mtu wa ODM, ati mtu yoyote akisimama na chama ya DCP, ya DCP ya Gachagua ama ya DAP ya Eugene Wamalwa na amesimama kutoka Nyanza na hata ako na manifesto mzuri, ati kama una ODM unaanguka chini. Hiyo siasa, hiyo ni siasa duni. Inafaa waelewe ya kwamba venye Raila anaingiza ODM kule Western, pia Mluya ako na right ya kuingiza chama yake Nyanza. Na hiyo ndio fact, na hiyo ndio ukweli, kwa sababu ukiangalia ODM, enda Busia, karibu wabunge wote Busia ni ODM, governor ODM, Kakamega kwetu governor ODM, women rep ODM, senator ndio UDA. So lazima watu wa Nyanza wale wanatusiana Sifuna kwa mtandao waweke heshima, waweke heshima. Sisi Waluya wasituone kama wajinga, sisi si wajinga. Hapo mbele wanatuhitaji, na historia inakuja kujiandika. 203 Mluya na Mkikuyu walishikana wakaunda government. Ajua hapa wanasema ya kwamba ati Mluya hakuna kitu ako nayo, ati Mluya hawezi ongea. Kwani sisi hatuna kura? Tuko na kura 8.5. Kura 8.5, president anapitanga na kura ngapi? 7.
So,
Kwani tukipiga block si tunatoa president? Ni venye tu akiona Mluya anataka kukua block, wanaanza kuleta uchochezi. Na raundi hii mtu yeyote ambaye hatafata njia ya Natembeya, hata ukiwa kiongozi namna gani, mahali unasimama, tutaambia wananchi wa kuangushe, ndio ukuwe funzo.
watu wa Western sasa.
Watu hawezi. Sasa tumejipanga, mtu yeyote ambaye hatasikia sauti ya Natembeya, Edwin Sifuna na Caleb Amisi, Nuru Okanga, PK Salasya, mtu yoyote ambaye hawezi tufata, hata ukiwa na pesa na ufate hao watu, tutaambia, tuta make sure hata kama utoke Kakamega unatoka Busia, tuta make sure tunakuja rally Busia na tunaweka opponent anakuweka chini, kwa sababu enough is enough. Enough is enough bro, enough is enough this time.
Mumeamua this time.
Niliambia watu hapo wakisema hii bunge yetu najua wanapiga Sifuna sana chini ya maji. The same venye wanaongea mbaya kwa Sifuna and the same time wanaongeanga mbaya kwa Babu Owino. Babu Owino amekataa kusupport hii government kwa sababu zake, lakini wanasema ati oh, Babu Owino si Mjaluo, Babu Owino ni sijui ni Muhindi, sijui Babu Owino mama yake alikuja na yeye kwa sababu amekataa kusupport government. Kwani katiba ya wapi imesema ya kwamba lazima sisi wote tutoshee kwa serikali? Kuna katiba imeongea hivi? Katiba inaruhusu kuwa opposition na wengine wako kwa serikali. So lazima, it is the must. Hatubembelezi mtu. Mahali imefika ati wanawake wanaingia kwa social media wanatusi mwanamke mwenye hawezi simama kwa balcony kukojoa. Niliona kaoria kengine hapa ka women rep ka sijui ni ka Migori ama ka wapi. Ka women rep ka Migori kaoria kanatusi Sifuna.
Fatuma.
Na hata suruali yake imeraruka katikati. Anatusi Sifuna aje?
Ni wa Nyanza ama?
Si ni Muoria, anaitwa nani?
Fatuma full network.
Fatuma. Anaitwa Fatuma. Fatuma anasimama kwa media kutusi Sifuna. Yeye ametoa wapi hiyo energy? Kwa kimila yetu mwanamke ni mtu wa chini, yeye ni mtu anakaa huko kwa jikoni kupikia watoto, atandike malazi akulwe, Azai. Afai kuongea hata kwa Biblia. Umeona wapi mwanamke amekuwa na sauti? Umeona wapi? Na unajua watu wanafikiria ati sisi Waluya ni wajinga sana. Sisi Waluya si wajinga, na sisi Waluya tunakuwa tukishaamua tumeamua. Na raundi hii ndio tumesema mimi nikienda nyumbani naongelesha watu wangu. Kwa sababu kila mtu akienda kwao sanaongea lugha. Hata mimi nimejifunza kwa hao watu. Nikienda nyumbani nitaongelesha watu wangu lugha. Kama Kiswahili ni ngumu, basi wanielewe tu kwa lugha. Sasa hii tunataka tuende laini moja. Na Western venye Nyanza huwezi ingia bila sauti ya Raila. Western hapo mbele hautaingia bila sauti ya Natembeya. Mimi nakwambia ukweli. Najua hii kitu anafikiria ni mchezo.
Nawe Muslim.
Hawa viongozi wamekuwa wakicheza na sisi, wamekuwa kwa government for long. Mudavadi, Wetangula. Waliahidiwa 30%, walipeleka wapi? Mudavadi ni waziri mkuu. Uliza Mudavadi, ukikaa kwa table, mwaziri mgani umetoa Western ako kwa hiyo table? Kama sio Raila kung'ang'ana wapewe Oparanya deni ya Fuliza, kiti ya Fuliza.
Kitu ya kuuliza ni gani?
Hii ya madeni yenye Oparanya anadai ndiye apeleke kwa banki ndiye alipe.
Hustler Fund.
Hustle fund.
Oparanya anafanya hivi.
Yaani sisi Waluya tunapewa deni. Bwana, hii ni madharau ya hali ya juu sana. Na mimi nikiongea wanasema ati mimi ni mbaya. Mimi naongeanga ukweli. Na siku moja nitakufa tu.
Kwa nini? Waziri ama
Sisi wote ni marehemu watarajiwa. Kwani wewe ulijua Biyote atakufa? Si Biyote ndio alikuwa kama wakina Faruku wako State House sasa hii. Ati ukifanya ngwe risasi, ngwe risasi.
na walienda.
Walienda. Hata Ruto alisema atukitoka tuende maandamano tunapigwa mguu. Yeye hatapigwa mguu. Yeye ni sawa atakuwa na ulinzi lakini atakufa. Sanduku yake imeundwa mahali.
Okay, ukimalizia. Ukimalizia. Tumeona unasimama bunge gani ya
Nasimama MCA kule nyumbani.
kule nyumbani? Mumias.
Kakamega, Matungu, Kholera wote.
Oh, iko Kakamega.
But Mumias pia iko Kakamega, ni yote tu kwa Kakamega town.
Lakini juzi nilikuwa nimesikia ukisema unaenda kumalizia ya education course
Niko form 2. So 2028 nitakuwa nimekalia mtihani ya standard ya form 4.
ya form 4.
Yeah.
So na everything iko sasa hiyo na
MCA inahitaji tu certificate ya 8 na ID na hizo niko nazo.
ya. Basi sasa hatujakuona ukienda shule.
Wewe usitake kujua, hata Sudi hamkumuona akienda shule, sasa alipata degree.
Shida yako na Sudi ni ya inaingiliaga wapi?
Sudi ni rafiki yangu tu, alinijenga by the way. Mtu kupea 700 si mchezo.
Eh bana.
Alinisort mzuri sana. Huyo ni rafiki yangu, siwezi ongea mbaya kwake.
So 2027 lazima uko kwa debe.
Hiyo lazima nikuwe kwa debe na lazima niende kwa assembly ya Kakamega. Chama yote ambayo naenda kusimama nayo, nikianguka nominated. Kwa sababu mimi ni brand, niuze chama hapo mbele.
Ukipigiwa simu sahihi na William Ruto, alafu akwambie Nuru Okanga, hebu tuma account number yako. Kesho yake hautaongea differently.
Nitatuma akaunti namba yangu kwa sababu hiyo pesa sio yake, ni taksi yangu. Pesa ya Ruto hata mimi ndo nalipanga yeye mshahara. Kazi yake ni kuangalia aenda kope pesa, alete afungue makampuni, ianze kutembea, nitoe hapo ninunue sukari, chumvi, majani, irudi pale juu apate mshahara pia yeye alete hapa chini.
So hutacheza.
So hiyo sina wasiwasi.
Utakula do.
Nitakula pesa. Saa hii pesa ikikuja tunakula tu.
So, thank you so much.
Tunakula pesa na kura tunajua mahali tuna vote.